Lakini kuna kitu alikisema Ndacha. Aliposimama mara ya kwanza alisema anataka kupinga kwa 100% kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu. Anapinga kwa 100% Qur'ani sio maneno ya Mungu.
Ya
Alafu akasimama hapa anataka kutengeneza ushahidi wa mada yake kupitia Qur'ani. Anataka kujidefend kupitia Qur'ani. Mwisho anakwenda anasema Qur'ani ina sura 7. Kasoma mwenyewe. Nisikufundishe sura. Ina maana hata Kiswahili hajui, hajui tofauti ya sura na kitabu. Sura ni miongoni mwa vitabu. Kitabu kinabeba sura nyingi. Sura moja inakaa ndani ya kitabu. Suratul Fatiha ni moja kati ya sura ndani ya kitabu. Kama ulikuwa hujui Qur'ani ikoje, Qur'ani iko hivi. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373, ambayo Qur'ani hii imefanywa katika password namba ya 19, interlocking system based on number 19. Hiyo ndiyo Qur'ani. Qur'ani ninayokuhadithia ikiwa ya Muksini itakuwa hivyo, ikiwa ya Baruani itakuwa hivyo, ikiwa ya Sheikh Abdallah Saleh Farisi itakuwa hivyo. Hatuna Qur'ani ya vitabu 27 na 32, hatuna. Ila Suratul Fatiha ina aya 7. Qur'ani nzima yoyote ukikuta ina aya 7. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui na kufundisha, ile Suratul Fatiha ni sura ndani ya Qur'ani na wala sio msahafu. Msahafu ni kitabu kikubwa kilichobeba baadhi ya maneno, kilichobeba baadhi ya sura ndani ya Qur'ani. Na ukitaka kujua Qur'ani ni kitabu cha ajabu, Mwenyezi Mungu ameita Al-Qur'an. Imeitwa nini?
Al-Quran.
Al-Qur'an. Maneno haya yana herufi 6 ambazo ni alif, lam, kaf, re, hamza na nuni. Kila neno lina hesabu yake ndani ya Qur'an. Hii alifu, ile alifu peke yake ndani ya Qur'an imetajwa mara 2346. Lam peke yake imetajwa mara 1727. Kafu peke yake imetajwa mara 329. Re peke yake imetajwa mara 484. Na hamza zimetajwa mara 170. Na nuni zimetajwa mara 1180. Ukitoto hapo itakuja 6236. Ndio idadi ya herufi zote ya aya zote ndani ya Qur'ani.
Takbir.
Njoo uambie watu hapa, kitabu cha Mathayo kina maneno mangapi? Nakupa muda, ukirudi hapa njoo seme maneno mangapi. Ukipatia na acha Uislamu sasa hivi. Maneno tu ndani ya Biblia, huyu atoe wapi? Subutu yako. Hana, wala msipate tabu, hana. Na atakuwa hana kwa sababu hiyo Injili yenyewe ya Mathayo kuna mahala ina sura 28, kuna mahala ina sura 26, nyingine zimeondolewa. Atatuambia ipi sasa sahihi katika hizo? Hana. Pastor, back to Muhammad. Karibu kwa mtume. Mtume anakupenda.